Ramani ya msikiti wetu, kama msikiti huu kwa ramani jinsi ilivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufiki na uwezo wa kumaliza jengo hili, utakuwa ni msikiti mkubwa kuliko misikiti mingi iliyopo katika mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba. Ni msikiti mkubwa sana. Lakini si hivyo tu, kabla ya kuswali salatu al-asri tumejaribu kutembezwa eneo hili. Ni eneo ambalo linaonekana lina nafasi kubwa, maana tukianzia kona hii tunakwenda na barabara hii mpaka kona ile, tunakwenda mpaka maeneo si ya Mgunga ule kurudi hivi.
Badilishe betri.
Ni eneo kubwa ambalo lina nafasi kubwa ya kutosha. Ni tofauti na maeneo mengi ya misikiti yetu katika mji wetu wa Shinyanga kwa ujumla, sio mtaa, kwa mji wa Shinyanga kiujumla, msikiti ambao unaongoza kwa nafasi kubwa ni msikiti huu wa Masjid Nurul Hudaa.
Takbir.
Kwa hiyo ninaamini senta hii itakuwa ni senta kubwa ambayo tutawekeza vitu vingi kwa maslahi ya Uislamu kwa zama zetu na zama zijazo. Mwenyezi Mungu atupe tu umri mrefu, atupe nguvu na uwezo na hima ya kuweza kukamilisha haya tunayofikiria.
Amin.
Ndugu zangu Waislamu wenzangu wa mtaa Mufti Simba, haya mandhari kwa namna yalivyo, kwa kweli kila mmoja nafsi yake ina furaha ya aina yake. Yaani tukitoa fursa kila mmoja azungumze namna alivyofurahi siku ya leo mpaka kesho muda kama huu tutakuwa hatujamaliza watu kuzungumzia wasifu wao na furaha walionayo kwa kazi hii ambayo imetukusanya siku ya leo. Lakini kama nilivyosema, tuhudhurie kwa wingi. Kama nilivyosema, kila mmoja ajitahidi kuchangia mchango wa hali ya juu zaidi kwa lengo. Mimi nilikuwa sijafika hapa katika ramani hii, nilikuwa sijafika kwa muda huu, lakini siku za nyuma niliwahi kuja kuonyeshwa eneo hili, lakini ramani hii nilikuwa sijaiona. Kwa kweli hapa ni mahala ambapo ninaamini katika harakati zetu za kuendeleza
Pigia tu
kujenga majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa ninaamini itakuwa ni sehemu ya kitega uchumi kizuri kwa faida ya baadaye.
pigia
Ni kitega uchumi kizuri kwa faida ya baadaye. Asilimia kubwa misikiti mingi tayari imekwisha inuliwa, lakini huu ndio tunaanza nao baada ya foundation, tunaanza nao kwenda mpaka juu. Kwa hiyo Mungu akitujalia tukawekeza tukawekeza tukawekeza, narudi pale pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man bana lillahi masjida bana Allahu baitan fil janna, kwamba yoyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamdhamini mja huyo kumjengea nyumba peponi.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Sasa kutokana na maisha tulionayo na madhaifu ya kibinadamu tulionayo, tukisema tu kwa kuswali na kufunga, ipo kazi kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Maana tunaswali, lakini wakati huo wenye vikoba wanafikiria kesho ndio siku ya kwenda kurejesha marejesho, na mimi sijawa na kitu. Upo kwenye swala hapo anazungumza. Sasa angalia swala namna hii itatuvusha. Tunafunga somo mwezi wa Ramadhani, lakini bado tunakaa kwenye vijiwe mbalimbali, tunatetana na kusengenyana. Tunaenda kuapia, wallahi nina mgonjwa nyumbani, lakini kumbe ukanunue nini? Muogo. Unatanguliza neno mgonjwa ili upate huruma, uhurumiwe, upewe fedha.
Kwa hiyo saumu zetu zina shida, swala zetu zina shida, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujazia kwa vitu vya ziada kama hivi. Tusione kwamba jambo hili ni jambo la kipuuzi, ni jambo ambalo baadaye tutajuta kwa nini hatukutoa vyote tulivyokuwa navyo.